Wageni waalikwa na washiriki kwa ujumla, nina furaha kuhakikishia kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara hii ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi inaahidi kutoa ushirikiano katika utekelezaji wa programu zote za maendeleo ikiwemo programu hii jumuishi ya kuwawezesha wananchi wanawake kiuchumi vijijini. Kwani leo wakati tunazindua programu hii mahususi ya uwezeshaji wa wanawake katika sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi na mazao ya baharini, tunatambua nia, dira na mipango mahususi iliyowekewa mkazo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na zile juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuhakikisha kuwa wanawake wanashirikishwa kikamilifu na kufaidika katika nyanja zote za maendeleo ya nchi yetu ikiwemo sekta ya uvuvi, mazao ya baharini, kilimo cha mwani na pia katika uhifadhi wa mazingira ya bahari yetu. Ndugu wageni waalikwa, nimeelezwa kuwa programu hii yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 5 sawa na wastani wa shilingi bilioni 11.5 ina lengo la kuleta mabadiliko endelevu kwa kuwawezesha wanawake kiuchumi katika wilaya za Chamwino. Naomba wale wageni wetu kutoka Chamwino hebu wasimame tuwaone. Karibuni sana Zanzibar. Lakini pia na Ikungi, naomba nao wasimame wapunge mkono tuwaone. Karibuni sana Zanzibar. Lakini pia na wale ambao wanatoka wilaya ya Kusini kwa upande wa Zanzibar, naamini wapo kina mama kutoka Kusini Unguja na kina baba, karibuni Golden Tulip. Niseme kwamba tumefurahi kuona ushiriki wa viongozi mbalimbali wakiwemo wakurugenzi kutoka wilaya za Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Naomba pia nikuhakikishieni kwamba nia ya serikali ya awamu ya 8 katika uchumi wa bluu ni kuhakikisha nguvu nyingi zinaelekezwa katika uwezeshaji wa wanawake hasa katika ukulima na usarifu wa mazao ya mwani, usarifu wa mazao ya dagaa, ufugaji wa matango ya bahari,